Saa 2 asubuhi na wawakilishi wa wadi Joash Aurora na Cosmas Saka walifikishwa katika mahakama ya Kisii, nyuso zao zikiwa zimeshushwa kutokana na izara iliyokuja na kufumaniwa kwao. Mbele ya Jaji Jesse Nyaga, wawili hao walishindwa kujitetea baada ya Jaji Jesse kupeleleza kuwa mashtaka walioandikiwa hayakuwa sawa, huku wakili wa serikali Tom Mbale akitaka wajitetee kwa mashtaka ya dhuluma ya kimapenzi kwa watoto hao. Hata hivyo, jaji alidinda na kumtaka wakili Mbali kurekebisha kosa hilo. Mashtaka haya yalikuwa sio yote, huku wakili akitaja kuwa walisubiri uchunguzi wa polisi utakaokamilika baada ya juma moja. Lakini waliokuja kushuhudia walizua vurugu na kudai kuwa walivuta mno kesi hiyo na kutaka wawakilishi hao wa wadi kufungwa, ikilazimu maafisa wa kotini kuondoa baada ya kutishia kuzua vurumai. Na pale kikao cha mahakama kilipoendelea saa 8 mchana, wakazi walionywa dhidi ya kuingilia masuala ya kotini na wawili hao kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 200,000 kila mmoja na dhamana ya shilingi 50,000.
Yale walifanya ni kuharibu maisha ya wasichana ambao wazazi wanataka kutegemea kesho, na wao ni viongozi ambao ndio wanatunga sheria na wameenda kinyume na hiyo sheria ambayo wametunga. Sasa wao ni leaders wa aina gani?
Wale waheshimiwa, mimi sidhani kama wanaweza kurudi bunge lile la kaunti waende kuwafanya kazi kule, kwa sababu sioni maana yao kukua katika bunge.
Wawakilishi hao wawili wa wadi walinaswa katika eneo la Nyamarambe wakiwa na wasichana watatu wa shule ya upili ya Nduru, ikisemekana kuwa huenda walikuwa pamoja tangu siku ya Ijumaa wiki jana hadi kufumaniwa siku ya Jumanne.
I'm watching brief for the family of the girls. That is, I'm watching brief for the girls themselves to ensure that justice is done.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 19 mwezi huu. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.